Alfred Shao ni afisa mkuu ambaye anasimamia wateja wakubwa na serikali. NMB hapa tumekuja sio kama wadhamini tu, tunajua ni wadhamini ndio tumedhamini maonyesho haya kwa shilingi milioni 80, lakini tumekuja kama wadau wakubwa kwenye sekta ya kilimo. Kama kauli mbiu ya maonyesho inavyosema kwamba vijana na wanawake ni msingi imara wa miundombinu endelevu ya chakula, Benki ya NMB imekuwa ikishiriki katika swala la kilimo kwa njia moja au nyingine kwa muda mrefu sana. Basi nitake kusema tu kwamba kwa machache, benki ya NMB ilikuwa ni benki ya kwanza kabisa kupunguza riba mpaka 9%. Na katika riba ya 9%, benki ya NMB imeshatoa mikopo ya kiasi cha shilingi bilioni 319. Vile vile benki ya NMB imetenga kiasi cha shilingi bilioni 20 kwa ajili ya maghala. Ni kwa sababu wakulima wengi wakishavuna wanakuwa na changamoto ya kuhifadhi chakula chao. Na katika hiyo bilioni 20 tumetenga kwa miaka miwili, tayari bilioni 7 tumeshatoa kwa mwaka huu. Vile vile benki ya NMB iliposikia kwamba serikali imekuja na swala la BBT, maanake Building Better Tomorrow, benki ya NMB imetenga kiasi cha shilingi bilioni 20. Na basi baada ya vijana na wanawake kumaliza mafunzo, benki ya NMB iko katika mazungumzo na Wizara ya Kilimo kuangalia namna gani basi hizo shilingi bilioni 30 bilioni 20 zilizotengwa zitatumikaje katika kuhakikisha kwamba wale vijana baada ya kupata mafunzo wanapata mtaji kwa ajili ya kuanza kilimo biashara. Vile vile benki ya NMB sio kwamba tu inasaidia katika kuwapa mitaji wakulima wadogo wadogo, wakina mama na vijana. Vile vile inatoa elimu. Ndani ya benki ya NMB kuna NMB Foundation ambayo inatoa elimu kwa AMCOS pamoja na mkulima mmoja mmoja. Kama umeangalia kwenye banda letu kwa pale, umeona kuna watu wako darasani. Kuna watu ambao wamebobea katika kutoa elimu ya kilimo ndio wanaendelea kuwapa elimu. Kwa kipindi chote cha maonyesho hapa tutakuwa tunatoa huduma za kifedha, lakini vile vile tutakuwa tunatoa elimu kwa ajili ya kilimo biashara. Katika masuala ya kutoa elimu, benki ya NMB imetoa elimu kwa zaidi ya AMCOS 1450. Na vile vile tumetoa elimu kwa wakulima mmoja mmoja zaidi ya 330,000. Hii inaonyesha namna gani basi benki ya NMB inajaribu kufanya njia yote ile kuhakikisha kwamba kilimo cha Tanzania kinakuwa ni endelevu na kinakuwa ni kilimo cha biashara. Vile vile benki ya NMB inajaribu kufungua account kwa wakulima mbalimbali kuhakikisha kwamba wakulima wanaingia kwenye sekta ya fedha ili waweze kukopesheka. Benki ya NMB tayari imeshafungua account zaidi ya 600,000 na katika mkoa wa Mbeya tu peke yake tumefungua account zaidi ya 80,000. Hii inaonyesha namna gani benki ya NMB inajitahidi kuhakikisha kwamba inawaleta wakulima kwenye mfumo wa taasisi za kifedha ili basi waweze kupata mikopo. Kwa kumalizia tu, benki ya NMB kwa ujumla imetoa zaidi ya trilioni 1.6 kwenye sekta ya kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji. Hii inaonyesha namna gani benki ya NMB imejizatiti katika kuhakikisha kwamba inaendeleza kilimo na inafanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba kilimo kinapiga hatua, kama tunavyojua kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu. Tunachoahidi kama benki ya NMB, tutaendelea kufanya kazi na wakulima wadogo wadogo, vijana pamoja na wanawake kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao katika kutoa ushauri wa elimu na vile vile katika kutoa mikopo ya riba nafuu. Na hiyo mikopo ya riba nafuu basi tunatoa kuanzia 200,000 mpaka bilioni 1. Manake hatuangalii ile mikopo ya riba nafuu ni wale watu ambao ni Watanzania wa kawaida ndio tutawapa hiyo mikopo. Lakini vile vile tunatoa mikopo kwa mataasisi na makampuni makubwa ambayo yanafanya uchakataji wa mazao wa mavuno ya wakulima katika kuongeza thamani na vile vile katika kuexport. Kwa kumalizia niseme basi benki ya NMB itaendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba wakulima wanapata elimu ambayo ni sahihi, vile vile wakulima wanapata mitaji kwa njia ambayo ni rahisi sana. Sehemu nyingine naweza nikatoa mfano ambao tunatoa msaada au tunatoa mikopo kwa wakulima, ni tunatoa mikopo ya trekta pamoja na zana nyingine za kilimo. Na mpaka sasa hivi tumeshatoa mkopo wa zaidi ya bilioni 10, na mikopo hiyo haihitaji dhamana. Dhamana ni ile ela trekta au zana ya kilimo ambayo unainunua. Inaonyesha namna gani benki ya NMB imejipanga kuhakikisha kwamba wakulima wanatoka kutoka kutumia mikono katika kulima na kutumia zana ambazo zinakuwa na ufanisi zaidi. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu ni kwamba benki ya NMB imeangalia vile vile wale wakulima wadogo wadogo ambao ni wakina mama na vijana wana uwezo aje kupata mikopo haraka haraka.
Tumeanzisha kitu kinachoitwa Mshiko Fasta. Mshiko Fasta, mteja yoyote wa NMB, awe ni mkulima awe ni mfanyabiashara, ana uwezo wa kukopa mpaka 500,000 bila kuja kwenye tawi la benki. Anatumia simu yake tu, kama unakaa na NMB unakopa kutumia Mshiko Fasta hadi kiasi cha shilingi 500,000. Kwa hiyo ninachosema, tunawakaribisha sana wote watakaokuja kwenye maonyesho ya Nane Nane, kwa sababu maonyesho ya Nane Nane yanafunguliwa hapa. Lakini benki ya NMB inashiriki katika ufunguzi wa maonyesho ya Nane Nane Tanzania nzima. Tunashiriki Zanzibar, tunashiriki Morogoro, tunashiriki Kanda ya Ziwa, tunashiriki Tabora. Kwa NMB iko katika kila mkoa kuhakikisha kwamba iko kwenye uzinduzi wa sherehe za Nane Nane na vile vile kuhakikisha kwamba wakulima wote wanapata huduma za benki ya NMB. Kwa hiyo nawakaribisha wakulima wote walioko Tanzania, sio Mbeya tu, waende kwenye matawi yote ya benki ya NMB watapata huduma za mikopo nafuu kwa ajili ya kilimo.